Unawaangalia watu wanavyopambana katika maisha, wana ndoto, wana familia zinawategemea, lakini ili wapate riziki inabidi waingie kwenye maumivu makali sana. Lakini Mungu anawakumbuka siku zao zikifanyaje? Zikifika, bado gurudumu linazunguka. Sidharau mtu mimi, wala sitaki kuwa na hicho kiburi. Hata niwe vipi, hata niende wapi, utaniona hivi hivi, anajishusha, anajifanya hivi hivi hivi, kwa sababu sisi ndo wale. Ili chakula kiliwe nyumbani lazima koroboi iwashwe. Ndo sisi, hatusahau tulipotoka. Nyumba za makuti ndo sisi. Tulimkimbiza panya, kumbe akabeba moto, tukataka kulipuka ndani. Ndo sisi. Sema amina.
Amen.
Hatuwezi kusahau tulipotoka. Sisi ndo tuliokuwa tunalala, unalala hapo. Hapakuwa na gesi, inatoka wapi? Umo umo nyumba, umo umo ndo jiko. Sema amina.
Amen.
Unajua majifu matatu, limewekwa moja hapo, limewekwa hapo, limewekwa hapo. Ndo moto unawaka hapo, ndo ugali unapikiwa ndani ugali. Wakati mwingine inabidi mtoke nje, moshi unazidi moshi. Inabidi mtoke nje kwanza. Ndio sisi. Umesahau hayo mapito? Leo Mungu anakubariki unasahau. Leo Mungu anakubariki kiburi kinakuwa juu. Unaona wewe ndo wewe, dunia yote yako. Alafu ukimwona mtu hajasoma yule, hajui Kiingereza yule, kaka unajua watu wamepita kwenye njia zipi? Unajua bro? Wewe unajua Kiingereza, it's okay. You know how to speak English, it's okay. Mshukuru Mungu kwa hilo. Usimuone asiyejua Kiingereza mjinga. Usimuone. Walitamani kusoma. Walitamani kusoma, lakini uhaba wa walimu, uhaba wa walimu, shule ilikuwa na walimu, mwalimu mmoja, walimu wawili. Wale ni matajiri. Mwalimu kagongwa na nyoka, inabidi mkae mwezi mzima asubiriwe mwalimu apone. Walimu ni wawili watatu. Kwa hiyo si kila ambaye hajasoma au ana elimu kama yako ukamcheka, ukamdhihaki. Duniani tupo kuvunjana moyo, hatupo kuwatia moyo ambao waliumizwa katika maisha. Nyakati ngumu tunapitia, tunawabeba watu katika maisha, wanatunyea, wanatufanyia mabaya, wanatuingizia uchungu tusioutegemea. Unaishi na mtoto wa mtu, maneno anayokwenda kuyaongea kwenye familia juu yako, unajiuliza, au ni mzimu wangu ndio ulikuwa unamfanyia haya mabaya? Wa jeshi nje alikwenda mission. Alivyokwenda mission, wakamsaliti, wakarusha helikopta wakamwacha pale na wenzie. Hawana helikopta nchi yao hii hapa. Kazi walotumwa wamemaliza. Helikopta kaondoka. Wakakamatwa pale. Wakapigwa mateso ambayo hawakuwahi kuyapata. Wenzao 7 wote wakafa, akabaki na mwenzio. Ni mateka, wako hoi. Kwa sababu tu ni makomando. Likafanyika la kufanyika wanavyoweza, kwamba sisi wawili tumebakia hapa, hatuwezi kufa hapa, ni bora tufe tukiwa tunakimbia. Katika maisha ni bora ukose ukiwa unatafuta kuliko ni kutotafuta kabisa. Katika maisha ni bora ujaribu kuliko kutojaribu kabisa. Katika maisha ni bora usafiri ukasema sikufika, lakini ulijaribu kusafiri.
Yes.
Moja ya umasikini ambayo ulioko ndani ya fikra za Waafrika ni kusema itakuwaje. Hiyo itakuwaje ndio mafanikio yako.
Yes.
Itakuwaje ndio mafanikio yako hayo.
Yeah.
Wote unaoona mambo yametokea walikataa itakuwaje.
Yes.
Poa tu. Ukinyeshewa sawa.
Yes.
Wewe sio udongo. Mwamba akapambana. Ripoti ikapatikana kwamba hata pale walipokuwa wamekamatwa pia wamefanyaje? Wametoroka ila wameuawa. Jamaa akapona. Akaja mjini. Alipokuja mjini hakurudi kambini. Akaanzisha kundi la kigangster. Muogope komando alias kwa sababu ya kusalitiwa, na muogope undercover aliasiwa na watu wake wakubwa. Huyu mtu huwa ni mbaya sana. Usiseme huyu gaidi, huyu jambazi. Kuna watu wanafanya revenge ya mambo ambayo walifanyiwa, ambao hawakuwa na plani katika maisha ya kuyafanya. Mwizi huyu, jambazi anaua watu, you never know. Kuna watu wameuawa, mama yake baba yake anauawa, anaona hivi, akasema moyoni mwake, lazima nije kuwa mnyama. Hakuna mwanadamu hajiulizi. Kila mwanadamu anajiuliza. Akaanzisha kundi lake la ujambazi. Usidharau vitu vidogo, kwa sababu kazi ya afisa ni kufanyaje? Ni kukusanya taarifa. Hiyo hiyo taarifa ndogo unayodharau inaweza ikawa msaada kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo nakuuliza, you are a prophet? Ambia, yeah, a prophet IPM. Can I prophesy? Oh, no, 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 don't prophesy here. Anaanza kuuliza maswali vya kumchokozi tu. Hebu tutajie manabii wenzio wawili kwenye Biblia ilikuwaje? Unaelewa vizuri? Wakuone. Unapita kwenye hizo reli. Mungu wangu awabariki.
Amen.
Mungu wangu awafanikishe.
Amen.
Mungu wangu awazidishie.
Napokea.
Mungu wangu awape kila mnalolihitaji.
Napokea.
Awainue mtokapo mwingiapo.
Napokea.
Awafanikishe mtokapo mwingiapo.
Napokea.
Neema yake Mungu ikawe juu yako.
Napokea.
Kwa hiyo na watu wana riski yao kwako. Sometimes Mungu anakuambia, sometimes wengine mlikuwa mnakuwa mnaona hivyo vitu kwamba mimi siku nikifanikiwa nitasaidia. Ulikuwa nazo hizo, ushatoboa, umesahau, umejizima data. Dogo mmoja anavuta bange kweli, mtoto wa kiongozi mmoja wa usalama wa taifa Malindi huko. Kaja hapa, baba, mtoto anampeleka jela, anampeleka polisi. Sasa hii ni usalama, kwa hiyo anampa zile adhabu. Kafanya anavyoweza, dogo anavuta bange, asikii. Kaambia mlete mama, mlete afisa, lete hapa niongee naye mwanao. Akamleta dogo hapa, fika mpaka hapa, fika akakaa hapa. Nikamwangalia, ambia anaitwa nani huyu? Ambia anaitwa Ahadi. Ambia okay sasa. Kwa nini ulimuita Ahadi? Yesu. Ambia na Maria. Ndo anakumbuka. Mama amekaa miaka mingi hapati mimba. Akamwambia Mungu mbele ya madhabahu, nikipata mimba na mtoto mikononi mwangu, mtoto huyu atamtumikia Mungu. Akamwambia kwa nini unamuita Ahadi? Ulimwahidi mbele ya madhabahu, eh? Sawa. Hawezi kufanya kazi yoyote huyu. Aidha avute bange, aidha aje amtumikie Mungu. Huku na vitu mnadharau, mnatoa ahadi. Mna vitu moyoni mwenu, mna mizigo moyoni mwenu ambayo inawasukuma. Sasa mtumishi wa Mungu tufanyaje? Nikamwambia nimpeleke chuo. Nikampigia Melfield pale nani Kenya. So yuko Kenya. Amebakisha sasa na yeye anataka kuchukua degree. Kwa amebakisha miaka hii, miaka mitatu amalize. Arudi sasa Tanzania aje amtumikie Mungu. Havuti bange, havuti sigara, anasoma tu neno la Mungu kwa sababu karudisha kwenye nini? Kwenye reli ya ahadi ambayo mzazi wake alitoa akajifanya amesahau. Kuna riski za masikini kwenye mikono yako, na kuna riski za masikini omba omba kwenye nini? Kwenye mikono yako. Siku utakapozitoa hizo riski na kuwapa, ndipo mikono yako itafanyaje? Itafunguka. Wakala kwenye matumbo yao, ndipo na wewe riski yako iliyokuwa imefanyaje? Imefungwa, itafunguka. Ndio maana nasisitiza sana, lazima tuwalishe yatima, lazima tuwasaidie masikini, kwa Sababu wako watu wengi duniani wametambua siri ya kuwasaidia masikini. Angalia wenzetu. Oh, yule ni rais, ana hela, wewe una 10,000 wewe ya kumnunulia juisi maskini. Sababu unapenda kujiendekeza. Ukisema hivi, oh, yule ni rais wa nchi, ana hela nyingi, anachukua, anaweza akajichukulia tu benki. Wewe una 20,000? Kwani nimekuambia bilioni? Una 30,000 wewe? Una 100,000 wewe? Una milioni 2? Sema leo nakwenda kukifurahisha kituo kizima, nanunua juisi, napakia kwenye gari yangu, nafika pale. Baba, katika jina la Yesu, nimeleta juisi hizi, masikini na yatima niwafurahishe. Ukimlisha mtu ombaomba, kaka, unajichukulia omba. Yani wanasema hivi, kama chizi anavyotembea, mle anavyotembea, anavyokutana na watu, ndivyo watu waje kwenye biashara. Ndio maana kuna ule uchawi tunaita hadithi la khasira. Sawa? Huu uchawi unamwagiza mtu nini? Nguo ya chizi. Ni uchawi unapendwa sana nani Usukumani huu. Waganga wakubwa wale wa Kisukuma wanaupenda sana. Waganga wenyewe ndio hivyo wameshaishi. Usukumani huko wako wawili tu. Mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Huyo wa kike ni kipofu. Nikupe namba. Mbona niangalia sana machoni. Akikubali akakupa hata shati lake tu lile, tayari wewe umekuwa tajiri. Kwa nini? Kuna siri gani hapo? Yaani wewe umpe mpya, uchukue yake iliyochakaa. Kuna nini hapo? Baba, hili duka hili. Jamani, chizi hatulii. Chizi anaweza kaa Mbagala asubuhi saa 10 yuko Sinza. Sema amina. Anazurura. Kwa ile kuzurura, kukaa kwenye mauchafu, kukaa kwenye majalala. Tunasema uchafu. Kama ambavyo watu wanakwenda kutupa mauchafu kwenye jalala, ndivyo ambavyo fedha za watu wanapotaka bidhaa zije dukani kwangu. Washangaa, duka limejaa tu.